Uhali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa TanzaniawebUpdates, ni kukaribisha katika mastori ya michezo ambako kikosi cha Yanga kikiwa njiani kurejea nyumbani Tanzania kikitokea kule nchini Algeria ambako kilikwenda kucheza mchezo wake wa pili wa hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya MC Alger na kupokea kichapo kitakatifu cha magoli 2-0, kichapo kilichoacha wababe hao wa Tanzania wakiburuza mkia katika kundi A wakiwa na alama 0 baada ya kucheza michezo yao miwili. Sasa kauli aliyoitoa rais wa Yanga Injinia Hersi Said imeibua maswali mengi miongoni mwa washabiki wakitaka kujua ni nani hasa anakwenda kunyofolewa katika kikosi hicho. Injinia Hersi akinukuliwa amesema, yote mlioyaona na mimi nimeyaona. Niseme tu sitofumbia macho baadhi ya wachezaji, itabidi watupishe. Matokeo tuliyoyapata ni sehemu ya mchezo, lakini kuna hatua kubwa zinaenda kuchukuliwa katika kikosi chetu. Kauli hiyo ya Injinia Hersi inaonyesha kuwa Yanga inakwenda kupiga panga mastaa wengi katika kikosi chake ambao wanaonekana kutokuwa na tija wala mchango katika kikosi hicho. Yanga msimu uliopita iliishia hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika na ilibaki kidogo tu kutinga hatua ya nusu fainali kama si makosa kadhaa hivi ya waamuzi.